Wewe Kiboksi, nataka uniambie umemwambia nini mjomba wako?
Sijamwambia chochote.
Amejuaje kwamba wewe uendi shule?
Nashangaa ameniita anaanza kuniuliza masuala ya kwenda shule.
Ah, kuna mtu namwambia habari zangu eh?
Ah ah.
Sasa sikiliza, nitakuja nikupige wewe. Una bahati mjomba wako yupo, akitoka tu utaniambia vizuri. Mpuuzi wewe, unaniletea ujinga eh? Nitakuja nikufinye.
Mimi yatima, sina msaada, naumia, naumia mama. Mimi ni yatima, sina msaada, moyo umekauka, nateseka, naumia, nimekukumbuka mama.
Shika. Umeuona huo mzigo? Unatia kidogo tu kwenye juisi, ila kazi yake ni kubwa. Si umenielewa? Na kama nilivyokuambia awali, naomba uwe makini kwa sababu uchelewi kuyabananga.
Sabla, na kuahidi sitayabananga na nitafanya kazi yangu kiuweledi, kwa sababu nina hasira na Kiboksi. Nikimalizana na Kiboksi, nataka na mjomba wake nimuue. Simpendi mimi Kinyota, ndio maana hata kumzalia sitaki. Mimi nina mpenzi wangu ambaye ninampenda kwa dhati. Nikimuua Kinyota, nataka nije nikae humu mjengoni na mume wangu ninaompenda.
Usiwaze, swala la kumuua mumeo ni dogo sana, niachie mimi. Ila kwa sasa tuanze na huyu Kiboksi. Tukishammaliza Kiboksi ndo tunahamia kwa mume wako. Swala dogo kabisa hilo, usijali, shusha pressure, upo na mimi hapa Sabla.
Sawa rafiki yangu, nakuamini tena sana tu.
Basi haya, poa, mimi naomba nikuache.
Sawa, haina shida.
Mimi yatima, sina msaada, naumia,
Hivi kweli hii itawaua kweli? Sawa.
sina msaada, moyo ume.
Sabi, simu yako imenishtua. Kwani Kiboksi kapatwa na nini?
Rafiki yangu Sabla, mi mwenyewe sielewi, mi mwenyewe nimechanganyikiwa. Kiboksi alikuwepo ndani, lakini sasa hivi nimeenda kumwangalia ndani hayupo. Nimezunguka huko mtaani namtafuta hayupo Kiboksi. Nimechanganyikiwa mwenzako, Kiboksi simuoni.
Wewe mume wako umemuuliza?
Mume wangu sijamuuliza kwa sababu wakati anaondoka mume wangu mtoto alimwacha ndani.
Mpigie kwanza simu mumeo, itakuwa labda kaondoka naye alivyoondoka.
Sabla, naanzaje kumpigia mume wangu? Mimi naogopa Sabla.
Wewe si unajua mmeo anampenda sana yule mtoto, itakuwa labda alitoka naye asubuhi. Mpigie simu, mpigie simu.
Sawa. Lakini mimi sijui nitamwambiaje.
Mpiaje, mpigie simu.
Inaita. Sabla, mwenzako naogopa wewe. Halo mume wangu.
Eh, niambie wife, uko sawa? Sema.
Mume wangu akatunaondoka, uliondoka na Kiboksi?
Swali gani unaniuliza hilo? Niondoke na kiboksi? Kiboksi si amebaki nyumbani?
Yaani hapa nyumbani simuoni na nimezunguka huko mtaani kote namtafuta sijamuona, ndo nikaamua nikuulize.
Unasema nini wewe?
Unamaanisha Kiboksi amepotea? Sasa hivi nakuja hapo.
Haya.
Hebu ngoja nije mara moja.
Vipi, imekuwaje?
Nasema anakuja.
Du, sasa ushakuwa mtihani.
Rafiki yangu, basi tuingie ndani tumsubiri, usiondoke.
Haya. Sabi, mbona mmeo anachelewa sana?
Hapana, nakaribia kufika saa hizi.
Ehe. Ujue simu yako imenishtua sana. Alafu maelezo yako sijaelewa kabisa. Mara kiboksi sijui imekuwaje kwanza kiboksi ametoka hapa nyumbani?
Mimi nilikuwa nafanya kazi zangu huko nje. Nilipomaliza kazi nikaenda kumwangalia chumbani kwake sijamkuta. Nimepita huko mtaani kote namtafuta sijamuona.
Yaani kiurahisi tu unanitolea maelezo kama eti. Unafikiria nitakuelewa? Sabi, ujue haupo makini wewe. Mke wangu haupo makini kabisa na hii familia. Ujue ndio sababu yule binti hapa imeshindikana kukaa yule mfanyakazi. Angekuwepo hapa mfanyakazi haya asingetokea. Haya sasa hivi unanipigia simu, oh umeondoka na kiboksi, mimi niondoke naye naenda naye wapi? Eh? Yaani mimi niende kazini niondoke na kiboksi, si ndio? Haya sasa hivi mtoto hayupo nyumbani, yuko wapi?
Shemeji, mbona mkaripia hivyo lakini? Mtoto atarudi tu, usikute hata ameenda kwa marafiki zake kucheza.
We nani? Wewe nani unazungumza kwenye nyumba yangu? Eh? Afu wewe nani tatizo kwenye hili jambo? Wewe ndiye sababu huyu mwanamke anashindwa kuyajua majukumu yake. Anakuwa busy sana na wewe. Hii mara ngapi nakuona upo na mke wangu?
Shemeji, huyu mimi ni rafiki yangu tu na nikija hapa tunabadilishana tu mawazo ya kimaisha, lakini hamna kitu chengine chochote kinachoendelea shemeji yangu.
Mawazo Mawazo Nisikilize. Asipopatikana kiboksi, wewe naye utakuwa kwenye mfumo huu. Wewe, hebu kaniletee picha. Unashindwa kukaa ufanye mambo yako, unakaa kuzurura kwenye nyumba za watu. Huna kazi wewe. Huna kazi, si ndio? Nyinyi ndio mnaopotosha wake za watu, wanaanza kuwasikiliza. Umeolewa wewe? Hebu naomba hiyo picha. Sasa sikia. Natoka mimi hapa, naingia mtaani kwa ajili ya kumtafuta mtoto. Na wewe toa hiyo miguu yako hapa, uingie mtaani kumtafuta mtoto. Ukimpata piga simu. Nikimpata nitapiga simu. Endelea kukaa na shoga yako hapa na kudanganya danganya ujinga ujinga. Afu wewe kuwa makini, nyumba za watu hizi. Shenzi kabisa.
Mimi yatima, sina msaada, naumia, naumia. Mama, mimi ni yatima.
Sabi, shoga yangu, kwa mimi huruma yangu inaniponza. Umenipigia simu, nimetoka nyumbani kwangu, nimekuja hapa ili tuweze kushirikiana kumtafuta huyo mtoto Kiboksi. Ila mume wako ananikaripia mimi, ananiambia mimi ndo chanzo. Ila sawa, hamna shida. Twende tukamtafute huyo mtoto.
Naomba tu twende tukamtafute, tutampata. Halafu kuhusu mume wangu, msamehe tu, hasira tu zile.
Haya, twende.
Pole sana Zumbe kwa changamoto ulizopitia, ila sishangai, wanawake wengi ndivyo tulivyo. Kwa hiyo utafanyaje kuhusu huyo mtoto? Maanake mwanamke ushamfukuza, utaweza kweli kumlea mwenyewe?
Kwa sasa hivi ninachokifikiria naona ni bora nitafute mfanyakazi, Ili mradi awe anakaa na yule mtoto, kwa sababu mimi nina kazi nyingi sana na siwezi nikakaa na yule mtoto muda wote. Asubuhi mimi natoka naenda kazini, kwa hiyo lazima apatikane mtu ambaye kwamba atakaa naye pale nyumbani na kumsaidia masuala ya kwenda shule. Kwa hivyo sasa hivi ni bora nitafute mfanyakazi akae naye pale nyumbani.
Zumbe, hivi unaamini kabisa wafanyakazi? Mimi naona kama kuhusu mfanyakazi hajakaa sawa. Yaani wafanyakazi sasa hivi wana tabia nyingi sana za ovyo. Wafanyakazi hao wao wanaweza kukuta mtoto anatia hadi kwenye friji. Leo mchukue mfanyakazi umweke ndani kwako. Zumbe, nikwambie kitu. Mimi naona swala la mfanyakazi achana nalo.
Sasa unafikiri nitafanyaje hapo Chiriku? Yule mtoto atakaa na nani?
Kwani wewe mtoto yupo nyumbani?
Yule mtoto sasa hivi nyumbani hayupo, ameenda shule.
Unaonaje tukaenda tukazungumzia nyumbani kwako?
Sawa, hamna shida.
Basi, twende tukazungumzie.
Wapi nitakona mjomba wangu, umeondoka bila neno, bila dalili. Nimezunguka siku nzima mitaa, nikikuita moyoni, sauti inabaki ndani. Kibox, uko wapi? Nimekutafuta sijakupata. Kibox, mimi yatima, sina msaada, naumia, naumia. Mama, mimi yatima, sina msaada, moyo umekauka, nateseka, naumia, nimekukumbuka mama, usiku unanitesa.
Karibu.
Asante.
Hapa ndo nyumbani kwangu. Hapa ndo ninapokaa na kifungo.
Pazuri.
Unatumia kinywaji gani nikakuchukulia?
Ni maji tunatumia.
Maji?
Eh.
Nikafikiria labda utasema labda kinywaji gani, unaniambia maji. Maji kila mtu anatumia.
Ni maji tu. Situmii chengine chochote, maji tu.
Basi sawa, ngoja nikuchukulie. Karibu.
Asante.
Karibu sana. Jisikie uko nyumbani.
Asante sana.
Hapa kama kwako.
Basi, basi.
Yanakutosha?
Yanatosha, asante.
Karibu sana.
Asante. Zumbe, hivi Kwa muonekano huu hapa nyumbani kwako ndio unataka umlete mdada wa kazi kweli?
Ndio, kwa sababu lazima nilete mfanyakazi. Dogo hana mtu wa kumsaidia hapa. Mimi asubuhi natoka naenda kazini. Kwa hiyo atabaki peke yake. Masuala ya kuandaa masuala ya shule, chakula hapa, hamna mtu wa kuandaa. Kwa hiyo lazima nitafute mfanyakazi.
Zumbe, baba, nikwambie kitu. Mimi sikushauri kumleta dada wa kazi hapa. Kama nilivyokuambia kule, yani wadada wa kazi sasa wana mambo mengi. Hivi unaonaje mimi niwe nakuja kusaidia kufanya kazi? Asubuhi nikiamka nakuja hapa na fanya usafi, nampikia mtoto chakula, akirudi anakuta chakula tayari nishapika. Unaonaje?
Hilo sio wazo baya, wazo zuri. Lakini katika kumbukumbu zangu ulishia kuniambia kwamba unaishi na ndugu yako. Sasa ukiwa unakuja hivi unakaa huku kuanzia asubuhi mpaka jioni, huyo ndugu yako hatakuja kumind au haitoleta shida?
Kuhusu ndugu yangu mimi hamna shida, yani hana shida hata kidogo. Kwa sababu mimi na ndugu yangu hatufuatiliani kabisa. Yeye anafanya mambo yake na mimi nafanya mambo yangu. Alafu chengine, mimi sitaki sasa unichukulie kama eti kama jirani, kama mwanzo. Yaani sasa mimi nahitaji nikusaidie. Nataka nikusaidie katika kipindi hicho ambacho umenapitia ugumu.
Basi hamna shida. Na kuhusu malipo inakuwaje?
Malipo, yani usijali kuhusu malipo. Mimi nimejitolea tu. Nimejitolea, nataka nikusaidie. Usijali kabisa Zumbe.
Da. Chiriku, mimi niseme labda wewe ni mtu ambaye kwamba umeonyesha roho nzuri sana. Nakushukuru sana kwa hiki ulichonionyesha.
Haina haja ya kushukuru, ni kawaida tu. Mimi nakusaidia. Kwa kuwa mtoto yuko shule, unaonaje ukanionyesha mazingira jikoni, mradi akirudi akute chakula kiko tayari.
Hamna shida. Jikoni huku, twende nikupeleke.
Nakupenda sana, nikuone kila saa, moyo wangu.
Wewe ulipotoka nyumbani nilikwambia nini?
Uniambia niwahi kurudi.
Kwa hapo ndo umewahi kurudi hapo.
Nilikuwa kwa rafiki yangu pale kaka.
Kwa rafiki yako ana umuhimu sana ni kuliko sisi wengine, si ndio?
Rafiki yangu alikuwa anaumwa kaka. Nikaona nimsaidie kwanza kazi, afu ndo nirudi nyumbani.
Umsaidie kazi rafiki yako. Rafiki yako yupi?
Kwa rafiki yangu. Kwa rafiki yangu.
Chiriku. Sipendi dharau na unajua kabisa kwamba sipendi dharau. Unaondoka pale asubuhi nakwambia kabisa, nenda usichelewe urudi. Ili mradi uje kuandaa mpango wa chakula nini, mpaka saa hizi mimi natoka kula kwa mama ntilie. Wakati vyakula ndani vipo. Unanitafuta? Chiriku, unanitafuta? Sasa naomba uniambie huyo rafiki yako nani? Sasa sikiliza. Naenda safari yangu, nikukute nyumbani. Na nikirudi nataka unitajie kabisa rafiki yako alokufanya wewe ukae muda wote, mimi nashinda na njaa mpaka inanitoka hela mfukoni, aliyakuwa vyakula ndani vipo. Utanieleza nikirudi. Umenielewa?
Sabi, mi sasa hivi naomba nikuache. Nataka nielekee nyumbani maana tumemtafuta huyo mtoto hatujamuona. Ngoja mi niende, kitachojiri utanijulisha.
Sabla rafiki yangu, ungesubiri kwanza mume wangu arudi tujue kama kampata au tujue nini kinaendelea.
Wewe mimi tena nibaki hapa, mume wako aje nikute hapa hapa. Kumbuka ndani amenipiga biti, katoka kunikaripia muda si mrefu, afu niendelee kubaki hapa hapa. Wewe unataka nijitafutie matatizo? Shoga yangu mimi naenda.
Basi sawa, huko nakoenda jaribu kuulizia.
Usiwaze, niachie mimi, nitajitahidi kuulizia ulizia huko, nitakujulisha pia.
Sawa rafiki yangu.
Haya, poa.
Haya. Halo. Umesikia sasa? Hakikisha anakuwa salama. Usifanye kitu chochote kile. Kuhusu pesa yako, kesho nitakukamilishia pesa yako yote taslim. Pesa yako nitakupa kesho. Kama sijafika nitakutumia. Hakikisha unakuwa makini. Sawa. Mume wangu, umefika saa ngapi hapa?
Mimi nimefika muda sana hapa. Kipindi unaongea na simu. Unaongea na nani? Huyo unayempa utaratibu sijui hakikisha amemaliza, sijui unamtumia pesa cash. Nani huyo?
Mimi yatima, sina msaada, naumia, naumia mama. Mimi ni yatima, sina msaada, moyo umekauka, nateseka, naumia, nimekukumbuka mama, usiku unanitesa, bado najiuliza kwa nini uliacha ghafla hivi. Najutia, nalia nikikukumbuka, na stare stare picha zako mezani. Rudi mama, mwanao nimekumiss, Kibox mimi nateseka, unanisikia?